Usiruhusu watu wakufanyie kitu ambacho unatakiwa ukifanye wewe ili ubarikiwe, maana wakifanya wao Mungu anawabariki wao. Watu wengi wanapenda wafanyiwe vitu, lakini jua kabisa kila anayekufanyia anakutumia wewe kubarikiwa. Mimi huwa natafuta opportunity, sema amen. Nikitaka kubarikiwa nitakusomesha.
Lazima nibarikiwe.
Wewe unakuwa unaomba, jamani Mungu si anione evangelist anisaidie. Wewe hujui ya kwamba kusaidiwa ni kumfanikisha anayekusaidia. Shukuru waliokusaidia, lakini jua kuna kitu wamepokea kwa wewe unaweza usikione, lakini Mungu kampa.
Thank people who helped you. But just for helping you. You may not see it, but God would have given to you.
Unaweza usikielewe, lakini Mungu kampa.
You may not understand, but God has given.
Ukijua namna hii hutakupenda tu kusaidiwa. Ukisaidiwa na wewe utasaidia wengine,
If you know like this, when you are helped, you will also help other people.
utawasaidia wengine.
You will help other people.
Unacho huna. Na habari ya kutoa sio habari ya kuwa nacho.
Whether or not you have. The issue of giving is not about having.
Hakuna atakayebarikiwa kama hajui kutoa, hayupo.
No one will be blessed if they don't.
Mungu akitaka kukusaidia na kukubariki, nisikilize wewe, atakachofanya ni nini?
If God will help and bless you, What God will do will teach you to give.
Atakufundisha kutoa. He will train you how to give.
Atakufundisha kutoa.
Mungu nisaidie, nibariki, nikipata nitakupa. Hiyo kitu haipo.
Oh, God help me. That one never happened.
Mungu hawafundishagi watu kutoa baada ya kuwapa. Mungu anawafundishaga watu kutoa wakati wanavitegemea vile walivyo navyo.
God trained people to give when they count on the things they have.
Yaani hicho kimia tano unachokitegemea ndo anakufundisha.
That 500 that depend on.
Kama angalia namna alimfundisha Ibrahimu ndio utanielewa anachosema.
See the way he taught Abraham, you understand.
Kuna watu umaskini hautaka uwaachie. Kwa nini? Kwa sababu you have not yet trained how to give.
Poverty won't leave certain people.
And you think that giving is when you have it.
Na unafikiri kutoa ni pale ambapo unayo.
Mimi nataka nikukumbushe, kila anayekusaidia kuna kitu anakipokea.
I want to remind you, whoever helps you receives something.
Na hii sikusababisha ukakataa kusaidiwa. Wewe kama ni wa kusaidika, saidika. Kama ni wa kupewa, pewa. Lakini jua, lakini jua, lakini jua, lakini jua, yule anayefanya anabarikiwa.
You should not deny to be helped, but you must know. You have to know. You have to know. The one who does it.
Yani lazima Biblia inasema chochote apandacho mtu atavuna.
What you give freely. The Bible says, whatever he sows, someone will harvest.
Yani imeandikwa, ni kanuni. Mungu anaheshimu sana kanuni yake.
It's a principle, it's written down. God respects his principles.
Ukipanda mema utavuna mema, ukipanda mabaya utavuna mabaya.
If you sow good, you'll reap good. If you sow bad, you reap bad.
Chochote, it's a law of sowing.
Ni sheria ya upandaji.
Yes. Kwa hiyo wakati unamshukuru Mungu, mtu ameguswa kukupa kitu, jua ya kwamba umshukuru Mungu pia kwa sababu atamlipa. Kwanza lazima atampa.